Ulega, mbunge wa Mkuranga, naibu waziri wa mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Balandya Elikana, katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Amina Makilagi, wakuu wa wilaya wote mliokuwepo wa mkoa wa Mwanza, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, wadau wengine wote wa mkoa wa Mwanza, tambua wakurugenzi pia mko, wakuu wa taasisi binafsi na taasisi za umma na washiriki wote wa hii The Big Breakfast 2020, na wasalimu kwa jina 2022, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ambako na kauli mbiu maalum ya kwao wenyewe, The Big Breakfast 2022, fursa mia, Fiesta 2022, weka maneno. Awali ya yote, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi wote tuliokuwepo hapa na wengine ambao wako nje hapa tumeamka, tuko salama usalimini, na tuko hapa kufanya jambo hili kubwa adhimu kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya Mwanza na kanda ya Ziwa yote. Naomba nitumie fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru sana rafiki zangu wa Clouds. Nawashukuru sana sana sana. Na walikuja kuniona juzi ofisini kuniambia kwamba wanatarajia kufanya jambo hili, nikawasikiliza, na mlipoondoka baki na furahi kwamba mlikuja kufanya jambo kubwa ambalo hata nyinyi wenyewe hata kwenye tathmini ya karibu kwa yote mlioyasema hamkujua ukubwa wa jambo mnalokuja kufanya. Kwa hiyo kama kawaida nilikwambieni Clouds, you're always ahead of the game. Sasa safari hii mmekwenda mbele, hata nyinyi wenyewe hamjui kule mlikokuwa. Na hili ni jambo kubwa sana. Sasa nitakwambieni kwa kifupi kwa nini. Wakati tunasoma uchumi, hiyo miaka hiyo 30 na ngapi iliyopita, nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja, alikuwa mwalimu very radical fulani hivi chuo kikuu pale, lakini alikuwa anasema hivi, ukitaka kuwaelezea watu kuhusu uchumi, uchumi ni maisha yao, it is about their life. Ukitaka kuwaelezea kuhusu maisha yao, waeleze kwa lugha iliyokuwa jepesi. Usitumbukize mambo ya ajabu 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 ajabu, utility curves sijui nini. Waeleze kwa mambo, you are speaking to, unataka kubadilisha maisha yao, waambie kwa lugha nyepesi. And then wewe ukiwa kwenye na forum nyingine, zungumza na wenzako kwa my equation na my econometrics unayotaka. Lakini unapozungumza na watu wa kawaida, zungumza nao kwa lugha ambayo waambie, la kwanza unataka kubadilisha maisha yao. Sasa utafanyaje hilo? Sasa hapa Clouds mnayotaka kufanya mko in line na yule alikuwa anaitwa sijui Daya nadhani. Alikuwa na maskini jamaa, one of my best teachers. Cantankerous kabisa, jitu moja hata akija darasani anakuwa hata hajachana nywele, hajapiga pasi nguo. Lakini that brain was an absolute genius. Sasa hili ndio mnalofanya nyinyi. Na naomba nirejee tena na tena, nawapongeza sana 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 kwa hili jambo la fursa mia. Sasa Sam, mlipokuja na Kija na wenzako, na let me tell you, nyinyi nataka nikwambieni mimi nitakavyoisema mimi, sio nyinyi mlivyoniambia mimi niiseme.
Fursa sio lazima iwepo. Yaani kuwepo kwake sio kwamba fursa lazima ionekane. Inawezekana fursa haionekani kabisa, lakini ipo. Kwa hiyo mnachofanya nyinyi ni kwamba tumekuja kuiona ile fursa, na tutazungumza fursa ambazo tunaziona na fursa ambazo hatuzioni. Na kwenye hizi fursa 100, nataka nikuambieni Mwanza sio ya fursa 100, Mwanza ni ya fursa 1000. Kwa nyinyi mtakapomaliza na fursa 100, mwakani mkija tutaita Mwanza ya fursa 1000. Kanda ya Ziwa Tanzania tunategemea kwamba tutakuwa na watu milioni 65 baada ya sensa. Na katika hao easily 1/3, yani watu kama milioni 21, 22, 1/3 ya Watanzania wote wako Mwanza, Mara, Simiyu, Shinyanga, Geita, Kagera, Lake Victoria 6, vuta Tabora, walete Wanyamwezi wote wale, ndugu zetu Wanyamwezi wavute huku, leta na watu wa Kigoma. You have 1/3 ya Tanzania nzima iko hapa. Usiwaangalie wale kama wanatembea walking people. Look at them as a domestic market. Yaani ni soko la ndani. Na kwenye soko lile la ndani makao makuu yake mji mkubwa ni Mwanza. Kwa hiyo kama ambavyo wale wote wanalisha Mwanza, au Pwani inalisha Dar es Salaam, au Morogoro inalisha Dar es Salaam, na hao wengine wote tunaiangalia kama Mwanza ndio epicenter ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo Mwanza inatengeneza fursa kwa ajili ya wengine na wengine wanatengeneza fursa kwa ajili ya Mwanza. Sasa tunapoiangalia hivyo, tumegawa kwenye sekta mbalimbali. La kwanza, 53% ya eneo lote la Mwanza, square kilomita kama 20,000 na 53% ni maji. Kwa hiyo fursa kuu mojawapo ni ziwa. Ziwa lenyewe as ziwa Victoria ni fursa, ni rasilimali. Sasa nilitaka ni garegare, lakini unajua mwenye jambo lake kaja. Na nashukuru sana ndugu wangu Abdalla amekuja, yeye ndio atakuja kulisemea. Lakini mimi nataka nimwambie jinsi sisi watu wa Mwanza tunavyoliona. Moja, tukitaka tuseme ule ukweli wa Mungu, sisi ziwa Victoria tunalichezea. Hatujakaa tukaliangalia kama sehemu ya kutokea wananchi wetu. Kwa tunalichezea. Na ndio maana kwa muda mrefu wengine tumekuwa tunapiga vita sana mambo kama ya uvuvi haramu na kadhalika, na maana tunalichezea, tunaliharibu na hatuliangalii. Na atakuja kusema Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, lakini kuna mtu aliwahi kuniambia mimi kwamba miaka 50 iliyopita Ziwa Victoria ilikuwa na aina ya samaki zaidi ya 40. Miaka 50 iliyopita. Leo Ziwa Victoria ina samaki wasiozidi aina 5-6. Zile species zimeondoka kabisa kwa sababu ya violent fishing na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ni fursa moja. Lakini jana Mheshimiwa Waziri, nilipokuwa narudi Mwanza, nikutana na mtu akaniambia hivi, Marekani amepata soko, wanataka samaki wa Lake Victoria, lakini wanataka samaki waliokaushwa. Sasa akasema ukimwambia Mwafrika samaki waliokaushwa, anaenda kuchukua chumvi kule Maswa, kule Meatu, paka paka chumvi, kausha juani, Kayabo. Hawataki samaki hao. Wanataka samaki aliyekaushwa katika mfumo wa kitu kinaitwa kilish. Kilish ni nyama ya ng'ombe iliyokaushwa na pilipili nyingi. Hata mkigugu hapo kilish utaipata. Sasa mtu ukimwambia upeleke dagaa Marekani, watu wanasahau kwamba soko kuu la bidhaa za export ya chakula kutoka Afrika ukitaka kulipeleka ni Marekani na Uingereza. Niulizeni kwa nini? Mimi na jamaa zangu pale Houston Marekani, nakumbuka kama miaka 4 5 kwenda kuwatembelea. Nilipofika pale, wao ni Wagana. Nilipofika pale, fahari yao ilikuwa kunipikia chakula cha nyumbani. Masamaki yaliyokaanga, madagaa yaliyokaanga, sijui mafuta ya mawese wanaita palm oil, sijui nini. Yale ya mafuta ambayo yanatengenezwa kivyao vyao. Pika chakula mchuzi unakuwa njano, orange kabisa kabisa hivi. Lakini what, again narudi, what was the issue? The issue was there are 100,000 Nigerians in Houston alone. Pale pale Houston peke yake pana wa Nigeria zaidi ya 100,000. Pana Wagana zaidi ya 50,000. Sasa ukichukua wabongo wale wa Afrika na nini na watu wote, unapata watu kama laki, yani kwenye population ya Houston wa Afrika peke yao zaidi ya 500,000. Kwa hiyo wanataka kula samaki waliokaushwa, ugali, dagaa, ng'onda. Sasa ukimwambia mtu kwamba there is a market for those things in America, wanashangaa. Sasa wewe funga macho, waza hivi Marekani ile population ya watu milioni 300 na ngapi, wa Afrika ni wangapi? Utakuta pale Marekani peke yake tuna Waafrika zaidi ya milioni 40. Ile ni soko la dagaa wetu. Lile ni soko la samaki wetu wanaokanga. Kwa hiyo somewhere market research inatugomba. Utafiti wa masoko unatugomba. Zamani miaka hiyo nikiwa nasoma London pale, kuna sehemu tulikuwa tunaenda inaitwa Brixton. Kenda pale unakuta Waswahili watupu. Wanaenda pale kununua nini? Mihogo, ndizi, ndizi mzuzu, sijui nini. Yaani bidhaa za zikinyumbani nyumbani. Kwa hiyo we need market research ya kutuambia kwamba tunapokwenda kuwaambia wenzetu fursa iko wapi, tunataka waambie na wale wanaofanya tafiti za masoko watuongoze, watuambie kwamba hapa pana hili, hapa pana hili, hapa pana hili. Ile ni jambo moja ambalo tumelizungumza juzi, tukasema last week, tukasema tutakaa na watu wa masoko ili tusiwahamasishe watu kulima wakawa wanalima gizani. Kwa sababu jambo moja ambalo ukitaka kumkera mkulima, mwambie alime jambo alafu anapokuja kuvuna hana soko, mwakani halimi tena. Kabisa, mwakani halimi tena. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pamoja na kushukuru sana uwepo wako, na najua umeingia leo tu asubuhi, ulikuwa unatengeneza mambo Mkuranga ya leo asubuhi. Sekta hii ya uvuvi ambayo wewe unaiongoza na ambayo sisi watu wa Mwanza tumependelewa sana na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, tuna mambo mengi ya kufanya. Na mimi nataka nikuahidi kwamba kwa uongozi wenu, wewe na Bwana Mashimba Ndaki, Mwenyikondo, na wizara yenu na Tamatama na katibu mkuu wa mifugo, sisi Mwanza tumejiandaa kwa kiasi kikubwa sana kupokea fursa ambazo zinatengenezwa na serikali ya Mama Samia na kuzitafsiri. It is one thing kuwa na opportunity, it is another thing kuifanyia interpretation, kuitafsiri.
Na kwenye kuitafsiri kwake, msaada mkubwa ambao tunaomba kwako Mheshimiwa Waziri, najua utakuja kusema hapa, ni kwamba ule uwekezaji unaofanywa na serikali ya Mama Samia sisi tunaupokea na mkoa wa Mwanza utausimamia kwa nguvu zetu zote, lakini tunataka tuupatie tafsiri ya kwamba ukifika kule kwa wananchi ubadilishe maisha yao. Sababu tukifanikiwa kuwagusa wananchi fulani, wale nao watakwenda wakibadilika. Sasa hiyo ndio jambo ambalo tunataka kutoka serikalini, na ndio maana sisi na nyinyi tunataka tufanye kazi kwa karibu sana. Mathalan, nimemwona Mzee Meki Sadiki, kakaangu, mkuu wa mkoa wa Mwalimu. Yeye ni mfugaji, sio mvuvi, ni mfugaji, lakini mfugaji wa uvuvi. Kuna wafugaji wa mifugo wa ng'ombe na kuna mfugaji wa uvuvi. Yeye ni mfugaji wa uvuvi. Jamaa jana alikuwa ananiambia pale airport, anasema kuna tofauti ya soko baina ya samaki wanaotoka kwenye vizimba na samaki wanaotoka deep sea. Tofauti kubwa ipo. Na anasema kwamba hatujafanya utafiti wa kutosha Mheshimiwa Waziri, lakini samaki anayetoka kwenye kizimba ana market demand tofauti na samaki anayetoka kule Ziwa Kuu. Kwa hiyo hata unapomfanyia kumuuza samaki wa vizimba, tumuandae kwenye marketing yake hiyo ambayo inaendana na soko lake. Mambo ya shelf life, mambo ya preferences, mambo ya nini. Hasa kwa mfano samaki wanaotoka, ukishaweka samaki wa Ziwa Victoria ni brand. Sio kusema tu kwamba huyo samaki wa Ziwa Victoria. Kokote ukienda duniani huyo samaki tayari ana soko. Kwa hiyo sisi tunalitambua sekta ya uvuvi kama sekta kubwa ambayo sisi hatujaifanyia kazi na serikali imewekeza kwa namna kubwa sana. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri na ndugu zangu wote tuliokuwepo hapa, Mwanza tuna makusudi maalum ya kupeleka sekta ya uvuvi na uwekezaji huko huko aliko wavuvi. Buchosa, Ukerewe, Magu kule ndani. Mheshimiwa Waziri, mara ya mwisho ulizungumzia swala la landing sites, watu ambao samaki wanapokuja wanafikia pale. Kuna kitu kinaitwa fish processing. Kwa vizuri kama haya mambo ya kuongeza thamani kwenye samaki yakawa yanafanywa huko huko Ukerewe na kadhalika na nini. Lakini nataka miundombinu fulani ambayo juzi ulikuja ukaielezea na matarajio yangu utayasema tena hapa. Serikali ya Mama Samia imetufanyia ukirimu mkubwa wa pesa nyingi sana ndani ya sekta ya uvuvi, na matarajio yetu Mheshimiwa Waziri ni kwamba uwekezaji ule wa sekta ya umma mtauona kwenye ongezeko la mapato na uzalishaji wa sekta ya samaki. Yako mambo tumezungumzia ambayo tunasema pamoja na mambo mengine tutaongeza engo ya ulinzi na usalama kwa watu wote wanaoshiriki kwenye sekta ya uvuvi ili wawe na uwezo wa kuongeza tija yao, haswa kwa wale ambao wanakwenda kuvua kule kwenye bahari kuu. Kwa Mheshimiwa Waziri, nakushukuru kwenye sekta yako pia unayoisimamia, tuna eneo kubwa la mifugo. Huwa tunapenda kusema Tanzania ina ng'ombe milioni 33. Tunapenda kusema hivyo. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi huwa nabishana na ndugu zangu, nawaambia sisi tuna ng'ombe milioni 33. Lakini katika hao ng'ombe wangapi wanaweza kapelekwa sokoni wakaingia na soko likawapokea? Kwa hiyo jambo kubwa Mheshimiwa Waziri ambayo tuna serikali ya mkoa wa Mwanza umejipanga kwa kushirikiana na wenzetu wote wanaotuzunguka ni kuongeza tija ndani ya ufugaji.
wa mifugo. Hauwezi ukawa una ng'ombe unamkamua maziwa anatoa lita 1. Hata ndama mwenyewe haimtoshi ile lita 1. Kwa hiyo unamkuta mtu ana ng'ombe 300, 400, 500, uzalishaji wake wa maziwa haufiki hata lita 5. Wakati ng'ombe huyo mmoja wa maziwa ambaye wizara yako na sisi kule tulipokuwa serikali ya Tanga, kwa sababu ya kile kituo cha TALIRI, kile kituo cha utafiti wa mifugo, tulisema hebu tukae tuangalie namna ambayo unaweza ukampeleka mfugaji ukampa vitu vidogo sana, ng'ombe wake akawa anatoa hata lita 8 kwa siku, ili ndama anywe 2 na 6 uchukue wewe. Sasa ukishakuwa na ng'ombe 10 wanaokupa lita 60, na lita 60 kila moja ni shilingi 700, 800, hapo unacheza kama na shilingi 40,000 kwa siku za kwako, ambayo ni milioni 1.2 kwa mwezi kwa ng'ombe 10 wanaotoa maziwa. Sasa unaweza kumkuta mtu ana ng'ombe 300 hapati hata hiyo 200,000 kwa hiyo wale ng'ombe wanakuwa ni mzigo kwake, kuwaswaga, kuwarudisha, kutembea nao, kufanya nini, hawamsaidii kuondokana na umaskini. Wanachofanya ni kumtia yeye kwenye dimbwi la umaskini. Fahari yake yeye ni kuonekana tu kwamba na ng'ombe 400, 500 basi, hawamsaidii chochote kuondokana na umaskini. Mheshimiwa Waziri, tuna kiwanda cha ngozi hapa Mwanza. Ng'ombe wote wanaochinjwa katika kanda hii, tukisema tupeleke wale ngozi zile pale, na wewe unajua Mheshimiwa Waziri, zero. Ngozi zitatoka za kubahatisha. Kwa hiyo jambo lingine ambalo lazima tunafanya ni kuwapelekea wananchi wa mkoa wa Mwanza na maeneo yanayozunguka tafsiri ya fursa ya ngozi, na kuwapa ilmu ya kwamba kwenye ng'ombe huwa hakitupwi kitu. Kila kitu kwenye ng'ombe huwa hakitupwi kitu. Kwa hiyo tunafanya mkakati huo katika mkoa, na tunataka tutambuane kwamba tuna fursa kubwa. Tumesema kwenye sekta yako tuna uvuvi, tuna mang'ombe yale, tuna ngozi na kila kitu kinachoendana humo. Kwa ndugu zangu, hiyo ni fursa tumesema kwenye uvuvi, kwenye mifugo. Nataka nizungumzie sekta nyingine ya madini katika mkoa wa Mwanza. Kwanza niseme naishukuru serikali ya Mama Samia na Wizara ya Madini. Tumeingia kwenye makubaliano na kampuni ya Oaco ambayo itajenga mgodi mkubwa wa pili kuliko yote Afrika Mashariki na Kati. Utachimbwa hapa Mwanza, hapo wilaya ya Serengeti, wilaya ya Sengerema. Na mgodi ule utakuwa ni wa pili kwa ukubwa baada ya Geita. Kwa Tanzania sasa hivi mgodi wa pili kwa ukubwa ni North Mara, Nyamongo. Sasa huu utakuwa ni mdogo kwa Geita lakini ni mkubwa kwa North Mara. Na ndugu zanguni, mgodi ule peke yake, kwa mfano wa Nyamongo ambao nilikuwa nausimamia nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Mara, kwa wepesi kabisa fursa mbalimbali zinazotokana na kuwepo kwa mgodi wa aina ile ni zaidi ya shilingi bilioni 20 kwa mwaka. Mapato yanayotokana na service levy ni zaidi ya bilioni 10 kwa mwaka. Sasa ukizitafsiri tu zile zinaponyesha mvua mbele ya wananchi wale, zinatakiwa ziwe zina mchango wa zaidi ya bilioni 50 kwa mapato na uchumi wa mkoa. Maana yangu nini? Fursa zile kama hamjajiandaa kuzifanyia kazi na kuzipokea, zinaingia na zinatoka na zinaondoka, au zinaenda kumilikiwa na wajanja. Kwa hiyo sisi hapa, nilisema mwanzoni kabisa nilipoanza, there is the seen and the unseen, the transparent and the not so transparent.
Moja ni hili. Kwa bahati nzuri mgodi huu utaingia kwenye operation ndani ya miaka 2. Kuna waliokuwa tayari kuipokea fursa hii leo, lakini inawezekana hawapo katika watu wetu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo fursa nyingine ni hii ya kutambua fursa hii na kuisemea na kuitengenezea mazingira ya kupokewa na kufanyiwa kazi na wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa jambo ambalo litakuja. Uchimbaji wa dhahabu uko pia kwenye maeneo ya Misungwi na Kwimba, uchimbaji wa kati mdogo, lakini pia ni uchimbaji ambao una mchango mkubwa kwa uchumi wa mkoa wa Mwanza. Again, tatizo lingine tuliokuwa nalo ni value addition, uongezaji wa thamani. Kwa hiyo hilo nalo ni fursa kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kuiangalia kwamba sekta ya madini sio sekta ambayo ni exclusive kwa watu wachache, hapana. Ziko nafasi nyingi humo ambazo zimejifinya kwa ajili ya wananchi wengine wote kushiriki kwenye uchumi wa sekta ya madini. Ongezeko la pato la kiuchumi linakuja na ongezeko la sekta ya ujenzi. Na kwenye sekta ya ujenzi kuna mambo mengi. Lakini manispaa ya Ilemela ina kitu inaitwa Nyamongolo Industrial Park. Nilimuomba bwana, nikamwambia unanipa dakika ngapi? Akasema 20. Nikamwambia basi zikifika 15 niambie. Kwa hiyo amekuja kunipa karatasi kinyemela. Anasema mzee, zimebaki 5. Nataka nizungumzie sekta tatu. Mbili. Alafu nimalize. Moja, sekta ya utalii. Kwenye kanda ya ziwa hii upande wa Tanzania, sekta ambayo imedumaa pamoja na fursa nyingi sana zilikuwepo ni sekta ya utalii. Itoshe tu kusema sisi tuna hifadhi za taifa 10. Kuanzia Libabalao Serengeti, Rubondo, Saanane, Rumakali, Burigi Chato, Ugala, Kigosi, Mahale Gombe. Kwenye kanda yetu hii kiutalii tuna hifadhi 10. Zote zinatakiwa zihudumiwe kutokea Mwanza. Na funguo mkubwa kabisa ni uwanja wa ndege. Kwa hiyo juzi pale Dodoma nimekaa na Waziri Mnyaa Mbarawa, namshukuru sana. Kesho Jumanne anatuma timu kwa ajili ya kuanza kufanya kazi ya kwamba ndani ya miezi 3 tuwe tumepata mwelekeo wa kukamilisha uwekezaji wa airport ya Mwanza. Namshukuru sana ndugu yangu Profesa Mnyaa Mbarawa kunitamkia kwamba pale wizarani hili ni lake. Sasa expectancy, nikupe tena mahesabu ya nani, ni kwamba expectation ni kwamba Tanzania ina watalii milioni 1.5. Tanzania ina capacity ya kuwa na watalii mpaka milioni 5. Sasa lile ongezeko la watalii milioni 3.5 linakuja na nini? Kwa hiyo mimi kwenye kuwaambia wataalamu na wachumi wenzangu na wadau wa utalii, nimewaambia sisi tupeni kwenye kuota ya ongezeko la utalii wa Watanzania, tupeni watu 200,000, 300,000. Sasa unaweza kusema ongezeko la watalii kwenda milioni 1.5, nyinyi mnataka watalii 300,000. Kwa tafsiri tu ndogo, watalii wale tunasema waongezeke watalii 100,000, wote wakapitia airport ya Mwanza, kila mmoja analipa $40.
Kila mmoja. Kwa mapato yanayotokana na airport tu ni $4 million. Kama bilioni 9, bilioni 10. Kuingia tu pale mlangoni. Kila mmoja wao akikaa Mwanza na maeneo yanayozunguka akatumia dola 1000 mpaka ameondoka. Na hawa ni wale watalii wa kima cha chini kabisa, wenzangu na mimi wale. Wakija hali saladi ya maana kwenye mahoteli yale ya kitalii kuna bia ya shilingi, kuna bia ya dola 5 pa. Dola 5 ni kama shilingi 12,000. Sasa hapa hata si labda kuna watu wanakunywa bia shilingi, lakini bia hiyo ya shilingi 12,000 ukiinywa Kaski au Mabatini au wapi itakuwa dola 3,000. What am I saying? Unapokwenda Spain, unapokwenda maeneo kama yale, wenzako wana focus kwenye middle income tourism. Sio kila mtalii ni tajiri. Wengine wanakuja kuongeza namba tu za utalii, lakini not everybody can go to Serengeti ambako chumba cha kulala ni dola 500 kwa siku. Wengine wanataka walale humu Mwanza Hoteli, Kingdom, Lenana, wapi wapi. Na kwenye nchi za wenzetu watalii ni wale ndio wengi, wale ndio wanaongeza namba. Kwenye nchi za wenzetu watalii wale ndio wanaokula, hawaji kula tilapia, hawaendi kula Malaika Beach. Ndugu zanguni, fungueni macho. Watalii wanaenda kula kwa Masanja pale nani pale wapi hapa kijiji sijui wapi pale. Yale ndio maeneo ya kitalii. Sasa watalii wale, ukileta watalii 100,000 wanaopitia Mwanza, kila mtu akatumia kima kidogo cha Mwanza, ndani ya Mwanza kakaa siku 7, katumia dola 1,000. That is 100, almost $1 billion. Trilioni karibu 2.5. Ile fursa inaondoka. Lakini inafunguliwa na airport na inafunguliwa na yule kipenzi changu wa saa 8, simama kuona. Lazima uitangaze Tanzania. Mama akashafanya kazi yake, Royal Tour. Watu wanakuja, watu wanaongezeka, watalii wanakuja. Tumeona Dar es Salaam, tumeona mpaka wazungu Dodoma wamejaa tena. Sasa watalii wanajaa Dodoma, hawaji Mwanza, umeona wapi? This is unheard of. Twende tukaitangaze Mwanza. Tutaitangaza Mwanza, wale watalii 1,000 wanakuja kula samaki wa Mzee Sadiki, wanakuja chipsi vumbi. Watakwenda pale Kaski, watakwenda wapi, watalala Lenana, watalala Kingdom. Sisi tunafanyaje sasa? Tunafanya kila linalowezekana ya kuhakikisha kwamba katika fursa za Mwanza, moja ni kupeana elimu ya masoko, kutambua yale masoko, kutambua ni kazi gani inayofanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuitangaza Tanzania. Na ile ya utalii is the biggest of all, kwa sababu inamgusa mpaka mama wa Misungwi ambaye tumemwambia sasa, wazungu wale wanapokuja, yes yes, mzungu anataka mafenesi, anataka kula salad ya lettuce na kadhalika na nini. Limeni lettuce Misungwi, kanda ya ziwa huku nani huku chini huku, limeni mboga mboga Magu. Unakuaje wewe unakaa mita 100 kutoka ziwa unalalamika kuhusu ukame? Jambo haipo dunia, haiwezekani, it's impossible. Nimekwenda juzi kufanya ziara Ukerewe, nimekuta kuna watu wako mita 300 kutoka ziwani, mahindi yao yamekauka. Wanamwambia mkuu wa mkoa tuna ukame. Ukame maji yale pale. Sasa what are we going to do? Ndugu zangu wa Clouds, mmekuja mmeliamsha dude sana. Sisi tutakachofanya ni kwamba tunakwenda kuzitazama na kuzitafsiri zile fursa na kuwaambia watu wa Mwanza na kanda yote ya ziwa kwamba hivi ndio vitu vilivyokuwemo. Mathalan, Kilimo cha mboga mboga. Kanda ya Ziwa ni sehemu ambayo tunaweza tukalisha mboga mboga everywhere. Nane Nane pale, Mheshimiwa Waziri, juzi tumekwenda mwezi wa 8 mwanzoni. Nane Nane ile kila mtu ambaye alikuwa anataka kuonesha uwezo wake wa kulima kwenye vitalu vyake vilikuwa na kilimo cha mboga mboga. Lettuce, carrot, nini. Mwezi wa 8, which means kwa kanda ya Ziwa tunaweza tukasupply mboga mboga mwaka mzima. Na kwa sababu sasa tunafungua airport yetu, tunataka kama KIA ilivyokuwa ni kituo cha kuondoka nini maua. Asante waziri, maua. Tunataka hapa Mwanza Airport iwe ni kituo cha kimataifa cha kuondoka mboga mboga. Kwa hiyo somewhere nyinyi watu wa marketing mtusaidie. Na ndio maana nikasema tafsiri ya masoko ni kubwa zaidi kuliko kitu chochote. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu alete Emirates au alete Qatar au alete KLM kuja Mwanza Cargo Facility kuchukua tani moja ya mboga mboga. Hakuna kitu kama hicho. Unamleta anakuja na 777, anakuja na 787, alafu anakuja kubeba kilo 200 za nyanya. Hakuna kitu, hawezi kuleta ndege. Mwambie kwamba mara mbili kwa wiki lile giant ndege linalobeba tani 40 likija litabeba tani 20 za mboga mboga na tani 20 za samaki. Kwa hiyo kwa maana yangu hiyo, wale wenye viti wangu, wale wadau wa uvuvi wako wapi? Nyinyi. Nyinyi wale samaki mnaovuna Ukerewe, wale ambao mnawatupa mnabakiza bondo, wale samaki, ile samaki kilishi ile inayokaushwa ile, watu ule Marekani wanataka wapige na ugali wao wakumbuke nyumbani. Tunahitaji kutafsiri zile fursa zetu. Kwa kifupi, tunazalisha bilioni 2-3 wakati tuna uwezo wa kuwazalisha zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo pale kwenye fursa 100, mimi siziangalie kwenye fursa ya pale na pale na pale. Mimi nawashukuru Clouds sana kwamba mmekuja kuileta mada hii. Mada hii ni pana sana kuliko nyinyi mnavyoijua. Mada hii inahusu kubadilisha maisha ya Watanzania wenzetu na kuwanyanyua na kuwapeleka kwenye sehemu ambayo watu wengine wote wanawaonea wivu. Tunaweza sisi tukawa ndio mlishaji mkuu wa vitu mbalimbali Afrika. Mwenyezi Mungu katupa ziwa Victoria, wala hatukuchagua. Na Tanzania ndio mwenye asilimia kubwa ya ziwa kuliko Kenya na Uganda. Itoshe nikwambieni ndugu zanguni, mkiangalia data za kuuza samaki wa ziwa Victoria, Kenya na Tanzania tunafanana. Haiwezekani. Sisi ndio wenye eneo kubwa zaidi ya ziwa kuliko eneo lingine lolote. Mwisho, kuna kitu kinaitwa service tourism. Naomba nimshukuru rafiki yangu mkuu wa tiba wa Bugando. Dokta, naomba usimame. Bwana rafiki yangu sana. Wale jamaa wanafanya uwekezaji mkubwa sana pale. Kuna kitu tunaita medical tourism, kwenye kuvutia watu wanaokuja. Matarajio yangu dokta ni kwamba ule uwekezaji mliokuja mliofungua pale, makamu wa rais amekuja kwa niaba ya Mama Samia juzi. Tunataka Mwanza kiwe ni kituo ambacho watu wakija kwa ajili ya matibabu, mtu aseme naenda India kufanya nini? Naenda Ocean Road kufanya nini? Hatuombei watu waumwe, lakini tunasema ukiumwa uje Mwanza. Kwa hiyo naomba nikushukuru wewe, nimshukuru na RMO yuko wapi, nimemuona Regional Medical Officer Dr. Ruta. Ni katika mikakati ya mkoa wa Mwanza kuifungua iwe ni sehemu ya medical tourism. Watu wanaokoa nauli nyingi kwenda Dar es Salaam kufanya dialysis na kufanya cancer treatment na nini, wanamalizia hapa hapa Mwanza. Medical tourism is a huge income earner. Kwa na kuombeni tuliangalie katika hilo na fursa zote zinazozunguka. Mwisho kabisa, Kabisa kabisa kabisa. Fursa kubwa kuliko yote ukishatambua ni kuwa na sura ya karibu, that welcoming gesture ya kuwaambia watu kwamba Mwanza ina fursa za kutosha, na kuwa na sura ya ukarimu, na kuwa na sura ya kutambua na kuzifanyia kazi, ili sote tunyanyuke kwa pamoja. Naomba niwahakikishie tena watu wote mliokuwemo humu ndani kwamba katika bahati kubwa ambayo Mwanza tumekuwa nayo na Tanzania kwa ujumla, ni mfano na nuru na mahaba ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo makubwa sana anafanya huko, na mambo makubwa zaidi anayotuagiza sisi wawakilishi wake tufanye, wakuu wa mikoa na hawa mawaziri. Msitarajie kwamba atasimama hapa kila siku kujinadi, sio kazi yake. Yeye kazi yake ni kufanya. Anafanya na sisi ndio watekelezaji wake. Mimi nitahuzunika sana kama maelekezo aliyonipa nikanyanyue na nikazitambue fursa za mkoa wa Mwanza kwa ajili ya manufaa ya watu wa kanda ya Ziwa, nikashindwa kufanya hivyo, nitajiona sikutekeleza wajibu wangu. Ndio maana katika jambo hili narejea tena, Clouds mmekuwa wabia wangu wakubwa kwa kazi niliyopewa na mama. Nakushukuruni sana, asanteni sana.